Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nichukue nafasi hili nipate kukusalimia mchana huu wa leo ninapokukaribisha katika neno lake Bwana katika siku ya leo. Mungu ametujalia wiki mzima, leo ni wiki nyingine ambayo Bwana amenipa ujumbe wa matumaini, ni kwa ajili ya maisha ya mtu katika siku ya leo. Hivyo basi naomba nikukaribishe katika neno lake Bwana katika siku ya leo. Basi ningeomba twende moja kwa moja katika neno lake Bwana katika siku ya leo. Neno tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Luka sura yake ni ya 7. Naomba nisome tu mistari michache kuanzia mstari ule wa kwanza telemuka chini mpaka mstari wa 10. Ile inasema na hii: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa awezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, wenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo, alimstaajabia, akaungeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Mungu abariki neno lake. Basi nakukaribisha katika neno lake Bwana katika siku ya leo, na najua kwamba Bwana ataenda kubariki maisha yako. Tumesoma maandiko kwenye kitabu hiki cha Luka sura yake ni ya 7. Namuona Yesu Kristo mahali pale. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipomaliza maneno yake katika masikio ya watu, Yesu mwenyewe akaamua kuingia Kapernaumu, maana Kristo alielewa hapo hapo Kapernaumu endapo kuingia lazima atende muujiza mahali pale, maana Biblia inasema mahali popote Yesu Kristo alipokuwa akienda, Yesu Kristo alikuwa akitenda mema. Hivyo basi Kristo baada ya kumaliza maneno kwenye umati wa watu, neno likaingia masikioni mwao, Yesu Kristo akaamua kuingia Kapernaumu. Na hapo Kapernaumu maandiko inasema hapo kulikuwa na akida mmoja. Akida huyu maandiko inasema alikuwa ni mtu ambaye anasimamia kikosi cha maaskari 100, kumaanisha kwamba mtu huyo hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu wa heshima kama alikuwa anasimamia kikosi cha watu 100. Maandiko inasema pia akida huyo hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mrumi. Na hata kama alikuwa ni Mrumi, alipata kazi Israeli na akapandishwa cheo, akawa anaweza akasimamia kikosi cha maaskari 100. Na Biblia inasema ya kwamba akida huyo alikuwa na mtumwa aliyempenda sana. Maandiko imesema hivyo ya kwamba akida huyo mtumwa wake alimpenda mno.
Alimpenda sana, na Biblia inasema ya kwamba mtumwa huyo akagonjeka, akawa mgonjwa karibu na kufa. Na Biblia inasema akida huyo alishughulika, maana alimpenda mtumwa wake. Ukweli wa mambo ni ya kwamba akida huyo alimshughulikia mtumwa wake. Hivyo basi, kama ni hospitali, alimpeleka hospitali iliyokuwa nzuri. Kama ni madaktari, aliwapelekea madaktari waliokuwa wazuri. Kama ni hospitali ya pesa, alishughulika, maana maandiko inasema alimpenda mtumwa wake. Lakini hebu angalia, ikashindikana, mtumwa hakupona, akawa juu katika hali ya kufa. Maandiko inasema ya kwamba akida huyo alikuwa tu anasikia habari za Yesu Kristo na matendo Kristo anayoyatenda. Hivyo basi akaamua akasema ya kwamba hapa, maana mtumwa wangu ni mgonjwa na yuko katika hali ya kufa, kama ni kumpeleka kwa matibabu nimempeleka, imeshindikana, basi leo hii itabidi sasa nimgeukie Yesu Kristo ili apate kumponya mtumwa wangu. Na maandiko inasema mtu huyu alikuwa na imani ya hali ya juu sana, maana aliangalia akajua kwamba kama mimi si Myahudi, na kama nitamwendea Yesu Kristo itakuwa ni vigumu mno kupata nafasi ya kujieleza kwake Yesu Kristo. Alielewa ni kwa maana wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa mahali pale, akina Pita, akina Petero, akina Mathayo, akina Bartholomeo walikuwa mahali pale. Hivyo basi hivi hivi tu mtu ambaye ni wa mataifa au angeruhusu hivi hivi tu aweze kumkaribia Yesu Kristo. Akida huyo akapika mahesabu akasema kwamba nitachukua wazee wa Kiyahudi. Akachukua wazee waliokuwa na heshima, akaamua akasema kwamba nitawatuma wazee hawa kwake Yesu Kristo, maana ninajua niendapo kutuma wazee hawa Kristo atawasikiliza. Na maandiko inasema alipowatuma hao wazee wakamwendea Yesu Kristo. Na wazee walipofika kwake Yesu Kristo, wazee wakamwambia ya kwamba kuna akida huyo mtumwa wake ni mgonjwa, yuko katika hali ya kufa, na mtumwa akida huyo ametutuma ili tuje tukuelezee na tuende nawe ili uende ukamwombee ili mtumwa akapone. Na maandiko inasema wazee hawa wakamwambia Yesu Kristo ya kwamba akida huyo inastahili hatendewe jambo hili, na wakatoa sababu ni kwa nini wamsii Yesu Kristo amtendee akida huyo kwa ajili ya mtumwa wake. Maandiko inasema wazee wakamwambia Yesu ya kwamba akida huyo anastahili umtendee. Wakapeana na sababu, wakamwambia Yesu Kristo ya kwamba akida huyo, jambo la kwanza, analipenda taifa letu. Kando na kulipenda taifa letu, ametujengea sinagogi, na kwa kuwa ametujengea sinagogi, basi katika mambo haya inastahili Yesu Kristo mtu huyu atendewe, inastahili Kristo mtu huyu mtendee, atendewe, ni kwa maana analipenda taifa letu, ametujengea na sinagogi. Maandiko inasema Yesu aliposikia ushuhuda wa wazee hawa kuhusu yule akida, hata kama hakuwa Myahudi, hata kama alikuwa ni Mrumi, Yesu akaamua akasema ya kwamba tuende nikamwombee huyo mtumwa. Na wakashika njia ili waende katika nyumba ya akida huyo. Na Biblia inasema Yesu Kristo alipokuwa njiani na wazee hawa akielekea kwa nyumba ya akida huyo, alipokuwa si mbali, Biblia inasema ya kwamba yule akida akatuma rafiki yake kwake Yesu Kristo, akamwambia ya kwamba Kristo, amna haja uingie chini ya ndani ya nyumba yangu, naomba tu Kristo tamuka neno, aistahili uingie, mimi na njiona sifai. Kristo uingie katika ndani ya nyumba yangu, tamuka neno tu Kristo, tamuka neno peke yake. Hiyo neno litaleta uponyaji. Wakasema rafiki alipomwendea Yesu Akamjulisha hayo. Biblia inasema Kristo akangeukia umati uliokuwa unamfuata. Oh, Kristo akawaambia, jamani, sijawaiona imani kubwa ya namna hii katika Israeli. Oh, na hapo hapo tu Kristo halitamka tu neno la uponyaji. Hakuna mahali tunapomwona Yesu Kristo akiingia katika mboma lile, wala Kristo hatumuoni akimwekelea yule mtumwa mikono na kumwombea na kumtingisha kichwa. Hapana, ila neno la Yesu Kristo lilileta uponyaji, na maandiko inasema hao wazee waliokuwa wametumwa na akida waliporudi kwa akida, walimkuta yule mtumwa ameshapona, anapomoa kidheli, anakula kidheli, anakula kande. Kule Tanzania wanaita kidheli kande, wakakuta anapomoa kande. Ya, kwa nini? Kwa maana amepata uponyaji. Lakini Yesu hakumwekelea mkono, hapana, alitamka neno, na ile neno, kwa maana akida alikuwa na imani, imani yake ikaleta uponyaji kwa mtumwa wake bila kuwekelewa mkono, bila kutingizwa kichwa, akapokea uponyaji wake. Maana neno la Mungu lina nguvu. Sikia mpendwa, mchana wa leo ni kupitia katika imani iliyokuwa katika akida yule mtumwa wake akapona, na mtumwa wake alipopona akampa Mungu utukufu kupitia tu kwa neno la Yesu Kristo peke yake. Kilichohitajika mahali pale ni imani peke yake. Ninasema ni imani peke yake. Na leo hii mtu wa Mungu, nina ujumbe ni kwa ajili ya mtu, nina ujumbe ni kwa ajili yako mpendwa. Unasikia ujumbe huo ni kwa nini? Kwa maana umekuwa na shida, umekuwa na tatizo, umekonjeka kwa muda mrefu, umekaa hospitali kwa muda, pesa zako zimeisha, umefika kiwango cha kukata tamaa, umeanza kutamani kufa. Sikia mpendwa, nina habari njema kwako ya kwamba Yesu Kristo hajashindwa. Yesu Kristo hajamalizana na wewe. Kile Yesu anahitaji kutoka kwako, inua imani. Ninasema inua imani. Unapoinua imani, Yesu Kristo ako na uwezo wa kukupatia uponyaji. Unaweza ukatoka kwenye kitanda, unaweza ukatoka mpendwa kwenye ugonjwa huo. Ni kwa nini? Kwa maana Kristo hajamalizana na wewe. Inua imani yako katika jina la Yesu Kristo. Sikia mpendwa, mchana wa leo, leo hii unapitia hali nzito, maana ulifungiwa na mboma lenu, mke wako yuko mbali, mahali ulipokuwa ukifanya kazi kampuni ilifungwa, hauna pesa, hauwezi ukaenda nyumbani. Mke wako analeta shida, anasikia kuondoka, haelewi unayoyaendea. Imefika kiwango mpendwa, kusikia kujitia kitanzi. Nina ujumbe kwako, usijitie kitanzi mpendwa, maana Mungu hajamalizana na wewe. Ninasema Mungu hajamalizana na wewe. Inua imani, nasema inua imani, na Kristo yuko na uwezo wako kukutendea mpendwa, maana Kristo anaweza. Inua imani yako mpendwa mchana wa leo, na unapoinua imani yako mpendwa, Kristo kila anachokihitaji, ninasema ni imani, ninasema ni imani. Mama, unasikia unatamani kuiacha ile jamii, maana mambo yamekuwa mazito, maana mambo yamekuwa magumu. Mbele yenu ulikuwa maisha ina furaha, nyumba yako ilikuwa na amani. Leo hii mambo yamebadilika. Leo hii moyo wako umejawa na kilio. Leo hii moyo wako umejawa na kuvunjika. Nami nasema mchana wa leo, usikate tamaa, usivunjike moyo mpendwa. Inua imani yako. Kristo anahitaji imani. Usiache jamii hiyo, usiache mume wako mpendwa, tulia kwa nyumba hiyo hiyo, maana Mungu yuaenda kukubarikia hapo hapo. Inua imani yako tena, maana Kristo hajamalizana na wewe. Haleluya!
Sikia mpendwa, mchana wa leo, mtumwa alikuwa karibu kufa. Akida alikuwa na imani ya kwamba kwake Yesu Kristo mambo yote yanawezekana. Oh, na ndiyo maana kupitia kwa imani iliyokuwa ndani ya akida huyo, ndiyo maana akamzuia Yesu, kamwambia Yesu, usije, tamka neno peke yake, tamka neno peke yake. Na hivyo hivyo tu imani ikafanya kazi na mtumwa akapona. Oh, maana Kristo anahitaji imani, imani tu peke yake. Sikia mpendwa, mchana wa leo, Yesu Kristo hajashindwa. Hata kama unapitia hali gani, hata kama unasikia kukata tamaa ya maisha, mtu wa Mungu usikate tamaa, usivunjike moyo mpendwa, inua imani yako, maana Kristo hajashindwa. Njia za Mungu si kama njia za mwanadamu. Njia za Mungu ni za kipekee. Ninasema njia za Mungu ni za kipekee. Sikia mpendwa, nimewahi shuhudia ushuhuda huo mahali hapa kanisani kwetu, ya kwamba wakati mmoja tulikuwa na wageni kutoka Uganda, Masaka, na tulipokuwa tunamalizana wageni wakiondoka, tukawa zile pesa tulizokuwa nazo za kuwabariki watumishi wa Mungu akiondoka, tukawa hatusikii kuridhika. Lakini angalia, tukaenda tukaasimu pesa kidogo tu, ili tunapoachilia wageni hawa mioyo yetu iwe na amani, iwe na furaha. Tukaenda kwa mpendwa, tukachukua 1,500, hela kidogo tu, tukachukua, tukaongeza zile pesa tulizokuwa nazo, tukawabariki watumishi wa Mungu na wakaondoka, tukabaki na amani. Tulikuwa tumeambia mpendwa, tumechukua pesa kwake ya kwamba kesho kutwa Jumatano, maana tulikuwa Jumatatu, njoo uchukue pesa zako, maana tulikuwa na matumaini ya pesa siku hiyo. Lakini sikia, hiyo Jumatano ikafika, tuliamuka kwetu kwa nyumba, tulikuwa na shilingi 20 katika nyumba. Oh, na ndugu kule yupo akawa na shida, na mtu akiwa na shida anajisaidia na mali yake. Akanipigia simu akaniambia, Pastor, hapa kimeumana, na hata kama ni asubuhi ulikuwa umeniahidi leo, na hapa kuna shida imenipata. Sikia mpendwa, tulishikana mikono mke wangu tukaomba, kamwambia Mungu, hela hizi, pesa hizi hatukuchukua tukakula, tulibariki watumishi wako. Mungu, ninaomba tenda muujiza, tenda muujiza. Sikia mtu wa Mungu, oh, sikia, nilitoka kwetu Mishomoroni nikaenda mjini, na pale pale tu kwenye ofisi ya mampasi yanaitwa Cosmas, hapo nje nikakutana na kangazeti kamekanyangwa na watu, kamechafuka. Lakini pale pembeni ya gazeti nikaona sufuri ya noti. Nilikuwa nimeshikilia Biblia yangu, niliiachilia Biblia yangu kinjalo kinjalo, maana nimeona sufuri ya noti. Nikachukua kangazeti, nikachukua na Biblia yangu na michanga na mamiti, maana nimeona sufuri ya noti. Sikia mpendwa, amina. Nilipokuwa nimechukua kale gazeti kamekanyangwa kamechapuka, nilipopika kona ya kwanza nikafungua kale gazeti, nikakuta kuna 3,500 pesa za Kenya. Nikajua ya kwamba Mungu hapa ametumia njia zake. Oh, nikarudi saa hiyo hiyo, na niliporudi nilikuwa na 3,500. Ndugu alikuwa ametupatia 1,500. Nilikuwa na ujasiri wa kumuita ndugu, nikamwambia ndugu, nije nikuletee ama huje? Ndugu akaniambia, mchungaji, acha nije, maana mimi ndiye mshirika.
Ndugu alipokuja nikampa pesa zake 1500, nikamwongeza 500, nikamwambia Mungu amenikumbuka. Sikia mpendwa, mchana wa leo, imani hufanya kazi. Nasema imani hufanya kazi. Haijalishi unapitia jambo gani, haijalishi unapitia jambo nzito kiasi gani, haijalishi mtu wa Mungu ni jambo gani linalosababisha moyo wako ingiwa na kilio, haijalishi mtu wa Mungu ni jambo gani unaloliendea linalosababisha mpendwa kukata tamaa, kukatishwa tamaa ya maisha. Leo hii Mungu hajamalizana na wewe. Ninasema leo hii Mungu hajamalizana na wewe. Mungu anataka kupatia mwanzo mpya. Mungu anataka kukupatia ukurasa mpya. Inua imani. Nasema inua imani. Nasema inua imani yako, na Mungu yuaenda kutumia njia zake. Kumbuka maandiko kwenye kitabu cha Yohana 11, kuna mpendwa mahali pale ambaye anaitwa Lazaro. Maandiko yanasema Lazaro alikuwa ni rafiki wake Yesu Kristo, na Biblia inasema Lazaro akagonjeka akafa. Na Yesu Kristo mahali alipokuwa alielewa rafiki yake ni mgonjwa. Dada zake Lazaro walitumana kwa Yesu ili Yesu haje amwombee rafiki yake. Sikia, na Yesu alipopata ujumbe, maandiko inasema Yesu aliendelea kukaa pale pale alipokuwa, aliendelea kukaa hata akaambia wanafunzi ya kwamba rafiki yetu amelala. Wanafunzi hawakuelewa ya kwamba Lazaro amekufa. Wakamwambia Yesu, kama amelala ataamuka tu, maana walidhania ya kwamba amelala tu usingizi wa kawaida. Yesu aliendelea kukaa pale pale, oh, mpaka Lazaro akazikwa. Hata Lazaro akaoza, akanuka, akatoa uvundo. Oh. Alipotoa uvundo, ndio Yesu aliwaambia wanafunzi, sasa nataka tuende tukamwamushe rafiki yetu Lazaro. Na hapo Yesu akawaambia wasiwasi ya kwamba rafiki yetu amekufa, hata tayari amezikwa. Na maandiko inasema Yesu alipofika katika boma hilo, wakati alipokimbiliwa na dada yake, Yesu akauliza, mmemweka wapi? Dada yake Lazaro akamwambia Yesu, acha kuuliza, tayari amezikwa. Leo ni siku ya 4, ananuka, anatoa uvundo. Yesu hakuna haja kuelekea huko, kunatoka uvundo. Kumbe Yesu alikuwa anachelewa ili Lazaro anuke, ili Lazaro atoe uvundo, ili mawazo ya kimwanadamu yaishe. Oh, Lazaro atoe uvundo ili Yesu aendapo kutenda muujiza, watu wasandiki ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu nako na uwezo wote. Sikia mpendwa, Yesu alikaribia. Sawa uvundo ulikuwepo, sawa harufu ilikuwepo. Yesu alisema ondoeni njiwe, na hapo hapo Yesu kamuita Lazaro, Lazaro akafufuka. Oh, sikia mpendwa, mchana wa leo, yale yako imekaa ni kana kwamba inanuka, ni kana kwamba imeoza. Umemuita Yesu, umeombewa, oh, umeita watumishi wa Mungu, wamekuwekelea mikono, hali ndio imezidi. Kumbe Yesu alikuwa anangojea alikaa namna hiyo. Kumbe Yesu alikuwa anangojea alikaa namna hiyo. Mawazo ya kimwanadamu ifike mwisho, akili zako zifike mwisho, ufahamu wako ufike mwisho.
Maana mwanadamu akifika mwisho, Mungu anaanzia hapo. Oh, hali yako imekaa kama inanuka, ufike mwisho ili Kristo aanzie pale. Sikia mtu wa Mungu, inua imani. Nasema inua imani, nasema inua imani. Yesu hajashindwa, Yesu hajamalizana na wewe. Ninasema Yesu hajamalizana na wewe. Hapana, hajamalizana na wewe. Kile Yesu anahitaji, inua imani, inua imani. Maana Kristo anataka tumie njia zake, anataka tumie njia zake, uwezo wake. Maana wewe mwenyewe umetumia njia zako, oh, sikafika mwisho. Umetumia akili zako, sikafika mwisho. Umetumia ufahamu wako, ikafika mwisho. Kumbe na Yesu Kristo anatamani, oh, umgeukie, uinue imani yako, maana Kristo yuko tayari, ni kwa ajili yako, ni imani tu. Sikia, mtumwa yule hakuwekelewa mkono, hapana. Yesu alitamka neno. Hapo ulipo mpendwa, hata kama ni mgonjwa, hata kama ulichukua loni na leo hii biashara imekwisha, leo hii watu waliokupa loni wanakupeleka mbio, hata unasikia kunjua, maana wamefika mwisho. Sikia mtu wa Mungu, Mungu hajashindwa. Ninasema Mungu hajashindwa, Mungu hajashindwa. Mungu alikuwa anatamani hali ikae namna hiyo, ili Mungu atumie njia zake, ili Mungu atumie njia zake. Mungu anaweza akatumia njia zake na maisha yako yakabadilika, kilio chako ikafika mwisho. Pesa hizi ambazo umeshindwa na kulipa, Mungu ana uwezo wa kutumia njia zake, na ukatoka kwenye madeni haya, ukatoka kwenye shida hii, maana njia za Mungu ni za kipekee. Maandiko inasema Yesu alipotamka neno, waliokuwa wametumwa walipofika kwa akida walikuta mjamaa amepona, anakula chakula. Maana Kristo ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka. Shida yako ni nini? Tatizo lako ni nini? Kilio chako ni nini mpendwa? Kila Yesu anahitaji ni imani tu. Nasema kila Yesu anahitaji ni imani tu. Kristo anaelewa na kilio chako mpendwa. Yesu anafahamu na matatizo yako, na kile Yesu anachokihitaji ni imani yako mpendwa. Inua imani, na imani yako Kristo aendapo kuiona hatatumia njia zake. Ninasema atatumia njia zake, na Yesu Kristo hataenda kukuondoa katika shida hii, katika tatizo hili. Una uvimbe, uvimbe unaweza ukaisha tena kwa jina la Yesu. Leo hii una miezi miwili mitatu haujalipa nyumba, na wa landlord amesema atang'oa milango, tang'oa na madirisha au mabati. Leo hii umejawa na hofu, leo hii umejawa na mashaka. Sikia mpendwa, ondoa mashaka leo hii, ondoa hofu, maana Kristo yuko tayari kupatia mwanzo mpya. Nasema inua, ondoa hofu, inua imani yako, na Kristo yuko tayari kutumia njia zake ni kwa ajili yako. Mchana wa leo nasema inua imani yako, na Kristo yuko tayari kutumia njia zake ni kwa ajili yako leo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, akida huyu yule alikuwa na imani, ndio maana Kristo akaambia umati katika Israeli nzima, sijaona imani kuu ya namna hii Maana akida alisema, sitaki Kristo uingie katika nyumba yangu. Tamka neno, tamka neno hapo ulipo mpendwa. Kristo anahitaji imani. Nasema Kristo anahitaji imani, na haijalishi uko wapi, haijalishi mpendwa uko wapi, Bwana anahitaji imani. Unapoinua imani, Kristo hapo hapo ulipo ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kukungusa ukiwa hapo ulipo na akutendee, maana ana nguvu, maana ana uwezo, na kila Bwana anahitaji ni imani. Nasema ni imani. Inua imani. Nasema inua imani. Ni imani peke yake lilisababisha mtumwa yule apone. Alikuwa karibu kufa, na imani ya akida mtumwa wake akapona bila kuwekelewa mkono, muujiza ukatendeka. Si lazima niwe karibu na wewe, lakini imani yako ikiinuka, Bwana yuko tayari. Nasema Bwana yuko tayari, maana yuko tayari pia anapona imani. Maana maandiko inasema imani huja kwa ajili ya kusikia na kusikia neno la Mungu. Umesikia ujumbe huo, na imani kama imeumbika, Bwana yuaenda kutumia njia zake, muujiza utendeke kwa ajili yako leo, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikakuombee ukiwa hapo hapo ulipo. Kile Bwana Yesu anahitaji ni imani. Nasema ni imani. Kristo akuingia kwa akida, alitamka neno na mtumwa aliyekuwa anakufa kapona. Shida yako ni nini? Kilio chako ni nini? Tatizo lako ni nini? Inua imani yako na Kristo yuaenda kukutendea kwa jina la Yesu. Taka nikakuombee kiwa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Inua imani yako ninapokuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo baada ya kushinda ulikirimiwa jina ambalo limepita majina yote, na ya kwamba kila goti litapigwa mbele zako na kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ndiwe Bwana Yesu Kristo. Mchana wa leo nimeleta neno lako, na Mungu wangu, tazama mpendwa huyo amesikiza ujumbe huo, na kupitia katika neno lako imani imeumbika ndani yake, na kwa kuwa imani imeumbika ndani yake, Kristo aliyetamka neno na mtumwa akapokea imani. Maana yule akida alikuwa na imani, mtumwa wake akapokea muujiza wake wa uponyaji. Na Baba, ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa huyo ambaye Baba umemwandaa kwa ajili ya ujumbe huo, na anapitia jambo nzito. Kristo, ninaomba kupitia kwa imani ambayo imeumbika katika maisha ya mpendwa, Kristo amtendee. Kristo, tumia njia zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa aliye mgonjwa kwa muda mrefu, amesumbuka, ameteseka, amefika kiwango cha kukata tamaa. Mungu wangu, ninaomba wewe usiyeshindwa, nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako Yesu. Munguse mpendwa huyo, munguse mpendwa huyo Bwana, munguse, mguse, gusa mwili wake, gusa mwili wake. Maandiko inasema kwa mapiko yako Yesu tumepona. Ninadai uponyaji wa mpendwa huyo katika jina la Yesu. Nandai uponyaji, nandai uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kisukari na kukemea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe, kwa jina la Yesu. Ewe kansa, kwa jina la Yesu.
Ewe malaria, kwa jina la Yesu. Kisukari na kukemea kwa jina la Yesu, ondoka katika mwili huo, na kuamrisha ondoka katika mwili huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamrisha kila magonjwa, naamrisha kila maradhi kwa jina la Yesu Kristo, ondoka, ondoka, ondoka katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni haki ya huyu mpendwa kupokea uponyaji. Ipo basi natangaza uponyaji, uponyaji, uponyaji kwa ajili ya huyu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ni kwa ajili ya huyu mpendwa aliye na shida ya kifedha, aliye na shida ya pesa. Mungu, tazama neno lako limesababisha imani iumbike katika maisha ya huyu mpendwa. Na Mungu, kumbuka neno lako Bwana kwenye kitabu cha Hagai 2 mstari wa 8, Baba unasema fedha na dhahabu ni mali yako Mungu. Na Baba, ninaomba kulingana na neno lako kwenye kitabu cha Yohana 14, unasema neno lako likikaa ndani yangu na neno lako likikaa ndani yangu, Bwana niombe chochote nitakacho, Bwana ukasema utalitenda, ili Baba utukuzwe katika mwana na furaha mioyo yetu lipate kukamilika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, naamrisha pesa, naamrisha pesa, mbingu achilia, mbingu achilia pesa, ni kwa ajili ya huyu mpendwa katika jina la Yesu. Mbingu achilia pesa, achilia pesa, ni kwa ajili ya huyu mpendwa kwa jina la Yesu. Amelia ya kutosha, amekata tamaa ya kutosha, leo imani imeumbika. Mungu, tumia njia zako Baba, tumia njia zako katika jina la Yesu. Pendwa huyo akapokea muujiza wake wa kifedha kwa jina la Yesu Kristo, na utukufu wote Baba utakurudia, maana wewe ni Mungu. Baba, naombea jamii hii ambayo iko karibu kusambaratika na mpango wa shetani, ni nyumba hii, mboma hili lipate kusambaratika. Ninatangaza ya kwamba jamii hii haitasambaratika, jamii hii haitavunjika, itaenda kusimama, itaenda kuendelea, itaenda kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mfalme, maana wewe ni Mungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja na hitaji la kila mmoja, kutana nalo Bwana, kutana nalo ukamtimizie kila mmoja, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na ya Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Endapo kupokea muujiza wako, mpe Mungu utukufu. Nasema mpe Mungu utukufu uendapo kupokea muujiza wako, maana tayari Mungu ametenda juu ya maisha yako. Basi Mungu amani akubariki, akutende mema. Shalom, shalom, shalom. Asante.